Kuanza vibaya ni mtu ndiye aliweka roho fulani ndani yako.
Amen.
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 Lakini haukuzaliwa hivyo. Narudia, kila mmoja anazaliwa na nyota. Ni vile kuna wataalamu wanachukua nyota mapema kwako, alafu maisha ambayo unaishi ni kama mtu ambaye hana nyota. Wakati Yusufu anafanya kwa nyumba ya Potifa, nobody knew Yusufu ni mtu. Na Yusufu anakaa kama mfanyakazi. Mke wa Potifa anamtuma, nenda ubadilishe mavi ya kuku, anaenda. Nenda ulime pale, anaenda. Nenda upike sima, anaenda. Mjamaa aliyeona nyota 10 na ngapi? Asubuhi. Na akaambia ndugu zake, na chuki kaanza. Anaishi kama mfungwa, kama maid kwa nyumba ya Potifa. Nani anajua kesho yako? Ukiona mtoto wa mtu anakula maganda barabarani, si yeye, ni roho imewekwa ndani yake. Alikuwa mwalimu wa secondary. Ukiona binti wa mtu anapanga laini kule Kisii town usiku mpaka asubuhi na anavaa uchi, hata kama kuna baridi, anasikia baridi, mvua imenyesha, roho inayokaa ndani ya usherati inamlazimisha anavaa uchi. Hawezi vaa jaketi, hawezi vaa dera ya kuzuia baridi, lazima avae uchi. Miguu yake ibaki empty, hapa ibaki empty, kifua ibaki empty. Anakaa baridi na asikii baridi, bora amepata wateja. Ukiona Pastor Gilak anahubiri na dera, hata kama mvua inanyesha, sina jaketi, sina koti na siwezi nikaugua hata kifua, ni roho. Mwanadamu ni roho. Ukiona mtoto wa mwenzako anapita mtihani na anapita from class 1 to form 4, mpaka walimu wanasema huyu mtoto kazi yake ni kucheza darasani. Ni sawa, hata babake ashawahi itwa, baba angalia mtoto wako, kazi yake ni kucheza tu, kucheza tu, anatatiza wenzake. Lakini mtihani ikija, namba ngapi? Ni roho iko ndani. Hategemei karatasi na kalamu na vitabu, roho iko ndani yake. Ukiona mtoto wa mtu ana resign, anaacha kazi ya 100,000, mpaka manager anamuuliza uko na akili kweli? Na anasema no, I don't want it. I've resigned, I don't ask me any other question, I'm going back home. Na anaenda na ana resign na anaacha kalamu hapo na hiyo karatasi na anaweka signature na anaenda. Unajiuliza huyu mtu ako na akili kweli? Ako na akili? Kinachofanyika ni roho imeingia ndani yake, roho ya rejection inaongea, resign, na ana resign. Ukiona mtoto mwenzako barabarani anavaa, anatembea uchi bila nguo, usije ukafungua mdomo na ukacheka. Si yeye. Mamake akiona mtoto wake na uko na umri ya 20, miaka 26 anatembea uchi barabarani, mamake analia machozi. Mwanangu angekuwa ashaoa, lakini ako hivi sai. Ni roho imetolewa ndani yake. Wengine wanabeba mizigo kwa miguu yake, amefunga mpira, amefunga vitu majuala, huku pia ameweka gunia na takataka, amebeba asubuhi mpaka usiku, asubuhi mpaka usiku. Don't laugh at that person. Ni roho inamwambia okota hii, okota hii, okota hii, anazijaza kwa gunia, okota hii, na asikii uzito, na asikii uchovu. Kwa nini? Roho iko ndani yake. Mwanangu, roho inayokaa ndani yako inakuwezesha hata kama huna pesa. Hauoni unauza vitu za 200 shillings, unaona kesho utang'aa. Aliye na roho ya biashara, hata akiwa na capital ya elfu ngapi, usimcheke. Kesho huyo mtu anakupita. Kesho anakupita. Hata kama anaenda Gikomba na kuna 3,000, anaagiza nguo, anakuja Kisii. Huyo mtu ako na roho. Hii roho iko ndani yake itamwezesha, atapita mpaka we ulio na pesa utamkopesha. Nilipiga makofi tu hivi nikiwa naimba maabudu.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa. Naimba tu mabudu suneka. Sikuwa na speaker, sikuwa na hizi kamera. Hizi kamera moja ni 250,000. Ziko nne saa hii. Hiyo ni pesa ngapi? 1 million. Sikuwa na hizi, sikuwa na chochote. I was just like this. I came with a bag full of clothes. Walioniona hawakujua niko na roho. Waliona ndugu ya Ezekiel ambaye anasema ndugu ya Ezekiel na anateseka. Waliniona mchungaji wa New Life anayeteseka. Kwani Ezekiel alimfukuza? No, hakunifukuza. At the appointed time, wakati roho yako iko ready kufanya kazi, itafanya kazi hata kama mchawi anakuinda, itafanya kazi. Yesu akisema ndio, hiyo ndio itang'aa hata kama mtu uko nyumbani mnaishi na anakuroga usiku na mchana, bado utang'aa tu, kama utameremeta tu, utameremeta hata kasirike. Bora Yesu ashasema ndio,